Waandishi wa habari tuliowaiteni, kwanza tuwaombeni radhi kwa sababu jambo letu limeendana kinyume na muda tulivyopanga, kwa sababu muda tuliopanga na kipindi tulichokuwa nacho ni vitu viwili tofauti, lakini mtuwie radhi kwa hilo, kwa sababu tutumie uchache wa maneno lakini yawe na uzito fulani katika haya tunayoyakusudia kuyaongea. Moja, katika kuwaiteni hapa tuna mambo matatu. Katika haya matatu, mojawapo sisi waganga watafiti na usajili wetu, maana yake tuna cheti cha usajili wa serikali ikiwa kama taasisi ya Umoja wa Waganga UMAWATI. Lakini miongoni mwa Umoja wa Waganga UMAWATI tuna watu wanaoshughulika na habari za tiba za design tofauti. Kuna waliowepo katika habari za kuwa kwamba wanategemea labda wapandishe mizimu inafanya kazi, na kuna wenye utabibu wa kuweza kujua mti huu kaelekezwa na babu akaenda kuuchimba na utumia kwa matumizi hayo. Kwa maana hiyo, shughuli zetu, taratibu zetu tunazozifanya tuko kisheria, kiserikali, tunafata taratibu zote zile za kiserikali tulizokuwa tumeagizwa. Kwa hiyo kuwaiteni kwetu, mwaka jana tulifanya shughuli ya ufunguaji wa mzimu, lakini mzimu ule ulikofunguliwa, kusudio kubwa ilikuwa ni kutangaza utabibu wa tiba asili ya Mtanzania. Baada ya kufungua mzimu ule kwa mwaka jana, maana yake mwaka huu itakuwa tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuadhimisha mwaka mmoja wa utabibu au kutimiza mwaka mmoja wa mzimu wetu. La pili, sisi tunafanya kazi kisheria na serikali na tunasema kwa wale wajumbe au viongozi wangu waliokuwa katika mikoa 16, kwanza tunawaomba sana tushirikiane na vyombo vya serikali. Kwa mfano, kuna masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vile vile wao wakiwa kama watabibu, basi tunawaomba washirikiane na wale wenye viti, kwa sababu sisi tunafanya nao kazi wenye viti na tunaheshimiana nao na wanazidi kutuvuta zaidi tukiwa karibu na serikali. Kwa hiyo kwa hili tunatoa ujumbe au tutaufikisha ujumbe huu kwa wale viongozi wote waliokuwa katika ile mikoa 16 tuliokuwa sisi tumeitangaza taasisi hiyo na inatambulika, ili liwafikie kwao kama ujumbe tunautoa. Na la tatu, kuhusiana na taratibu za kimatibabu ya tiba zetu na mzimu wetu, maana yake tuliomba sana kuwakaribisha madokta wa kutoka pande zote waliopo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, waje tushirikiane kwa kufundishana na kuelekezana yanayostahili kutibu kiutaratibu na taratibu za kisheria zinazoendana na mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo niseme kwa haya machache, mimi niwakilishe hivyo, na madhari ni katibu wa taasisi hii, basi mengine niwafikishie viongozi wangu wengine, inawezekana na wao wakawa na mawili matatu ya kuzungumza katika kuchangia hayo. Lakini vile vile nikiwa kama katibu wa taifa wa taasisi hii, basi nina mwenyekiti wangu taifa UMAWATI, na yeye azungumze yale machache, alafu atamkaribisha huyo Bwana Riziki akiwa kama mtabibu au kiongozi mkuu wa kuhusiana na taratibu za huo mzimu. Kwa hayo anayotaka kuyazungumza, basi niseme tutayasikia wote kwa pamoja.
Sema mimi ndio mwenyekiti wa taasisi ya UMAWATI ya utafiti wa tiba asili magonjwa sugu kwa tiba asili ya Tanzania. Mimi sina mengi ya kuzungumza hapa. Tumeitana kuja kupeni taarifa tu, kutokana tuna jambo kubwa tunataka kulifanya katika mji wetu huu, katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo hilo ambalo limefikisha mwaka mmoja kama alivyozungumza katibu, na mengi zaidi katika hili sitoweza kuzungumza mengi, sababu yote katibu kashazungumza, Mimi nia yangu ni moja tu, natoa pongezi kwa Bwana Mkali Malela kwa hiki alichokifanya au anachotaka kukifanya kwa tarehe hiyo 5 katika uzinduzi huo kwa mara ya pili. Nasema sina mengi ya kuzungumza katika hayo, asante. Isipokuwa namkamilisha Mkali Malela, yeye ndiyo atakayezungumza hayo yote ambayo aliyekuiteni kutaka kuyafahamu au nchi ifahamu na wadau wote wa tiba asili waweze kufahamu kuna nini kinataka kufanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania. Asante, karibu.
Naam, ndugu wanahabari, habarini za mida hii. Kwanza nipende kabla sijaelekea kwenda kwenye utambulisho niwaombe radhi. Ametoka katibu ameomba radhi hapa kulingana na muda wetu tuliokuwa tumekusudia kukutana. Umekuwa ni muda ambao kidogo kutokana na changamoto za usafiri hapa Dar es Salaam, lakini na nyinyi hata pia nafahamu kwa sababu mnaishi Dar es Salaam, mnafahamu changamoto za vyombo vyetu vya usafiri. Kwa hiyo tuombeane radhi tu katika hilo, lakini kikubwa tumefika na jambo letu linakwenda kufanyika. Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye mkutano huu wa vyombo vya habari. Kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni mkurugenzi wa Mkali Malela Herbalist Clinic, kampuni inayojihusisha na shughuli za tiba asili Tanzania na nchini Kenya kwa ujumla. Lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Chama cha Tiba Asili na Utafiti wa Mitishamba Afrika Mashariki, UMAWATI, pia chama changu cha UMAWATI. Nikiambatana na viongozi wenzangu, tunapenda kuwaalika katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa AFRIKA. Maadhimisho haya yatafanyika katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, katika kijiji cha Kwa Msanja. Maadhimisho haya yana umuhimu wa kipekee sana, ndugu wanahabari, naomba mtambue hilo. Dhamira kuu ya maadhimisho haya ni kuwaunganisha waganga wa tiba asili Afrika Mashariki nzima. Lakini pia maadhimisho haya yataambatana na vitu vitatu muhimu. Jambo la kwanza itakuwa ni uapisho wa viongozi wa chama cha UMAWATI kama nilivyotangulia kusema, ambao watapewa mamlaka rasmi ya kuongoza chama hiki kwa kanuni zote na utaratibu wote. Jambo la pili, utoaji wa elimu namna ya uchimbaji dawa za tiba asili na uandaaji. Tukio hili litafanyika kwa baadhi ya walimu ambao tayari tumewaandaa kwa ajili ya zoezi zima la uandaaji, kutoa elimu ya uandaaji wa dawa pamoja na uchimbaji. Namba tatu, zoezi la utoaji tiba bure kuanzia tarehe 5 Septemba 2024 hadi tarehe 7 Septemba 2024 kutakuwa na zoezi la matibabu kwa wagonjwa bure. Waganga wote watakaoshiriki katika upande wa maadhimisho hayo watatoa huduma za matibabu bure. Tunatoa mwaliko kwa Watanzania wote na wadau mbalimbali kuhudhuria zoezi hili maalum ili kutambua, kuthamini thamani ya miti shamba, thamani ya tiba yetu za asili barani Afrika, ili kupelekea kukuza huduma hii kwa uyakinifu zaidi.
Maadhimisho haya yataanza tarehe 5 Septemba 2024. Kwa wale ambao watahitaji usafiri wa kuweza kufika eneo la tukio, utaratibu umewekwa makao makuu ofisini kwetu Kunduchi Mtongani, ambapo ndio ofisi kuu ilipo. Kuanzia tarehe 4 Septemba 2024, kundi la kwanza litaondoka pale kuelekea katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, katika kijiji cha Kwa Msanja. Kwa hiyo kundi la kwanza litaondoka tarehe 4, lakini kundi la pili litaondoka tarehe 5 majira ya saa 2 asubuhi kuelekea katika mkoa wa Pwani, mahali ambapo zoezi letu la maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika linapofanyikia. Pia zoezi letu litaambatana na burudani mbalimbali za ngoma za asili. Tutakuwa na vikundi vya ngoma ambavyo vitakuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kutumbuiza, kuweza kusherehesha jambo letu liweze kuisha vizuri, na Watanzania pamoja na Wanaafrika kwa ujumla waweze kufurahia thamani yao ya Uafrika katika umoja tulioukusudia. Mwisho kabisa, tukio hili litaambatana na utoaji wa kafara kwa mizimu, ambapo naomba nitoe ufafanuzi mzuri hapa. Nimezungumzia habari ya mzimu wa Afrika, ni tawi ambalo linadili na mambo ya tiba na matambiko kwa kabila zote zilizopo Afrika Mashariki, si Tanzania peke yake. Ni sehemu maalum ya kufanyia matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Waganga mbalimbali wa Afrika Mashariki kitovu chao ni pale. Kwa hiyo naomba niweke sawa hapo. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi pia la urishaji wa kafara kwa mizimu siku ikitimia. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wanaofuatilia mafundisho yangu Dr. Riziki Mkali Malela kokote kule waliko ulimwenguni kwa michango yao ambayo imewezesha kuwepo kwa makao makuu ya Mzimu wa Afrika nchini Tanzania. Baada ya hayo, ndugu waandishi wa habari, nitaomba sasa kukaribisha maswali kwenu kwa waandishi wa habari, lakini kila mwanahabari ningependa akawa na maswali angalau matatu tu yenye nguvu na tija.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye thibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.